أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Ndugu zangu wapendwa, masiku haya tuliyokuwa nayo, tuko kwenye masiku ya mwezi wa Shawwal, tuko katika masiku ya mfungo mosi. Mfungo mosi huu ambao tuko nao, na katika aljumaa hii ya leo ya mwezi 10 sawa na tarehe 14, kuna matukio mengi yaliyotokea katika mwezi huu. Miongoni mwa matukio hayo ni Eidul Fitri ambayo tumeimaliza kwa salama salmini. Katika matukio ya mwezi huu ni vita vya Khandaq au vita vya Ahzab vimetokea katika mwezi huu tuliokuwa nao. Vita vya Hunain vimetokea katika mwezi huu. Ghaiba kubwa ya imamu wa 12 Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi, nayo vile vile imetokea katika mwezi huu wa Shawwal. Lakini vile vile vita vya Uhudi vilivyopelekea kifo cha bwana wa mashahidi Hamza, ami yake Mtume, vile vile kimetokea katika mwezi huu. Lakini vile vile shahada ya imamu wetu wa sita Sayyiduna Jaafar as-Sadiq vile vile kimetokea katika mwezi huu. Kifo cha mtoto wa Mtume Muhammad Ibrahim, ambapo mwenyewe Mtume alipokuwa anamzika Ibrahim akawa anatoa machozi na kulia. Mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, hata anta ya Rasulallah, hata wewe vile vile unalia kwa sababu ya kufiwa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajibu akisema, alqalbu yahzan wal ainu tadma wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah. Kulia ni haki ya mtu kulia, moyo unahuzunika, macho yanatoa machozi, lakini hatuongei isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda. Lakini vile vile mwezi huu limetokea tukio la huzni, ni tukio la kuvunjwa makaburi ya masahaba yaliyopo katika ardhi ya Baqi kwenye mji wa Madinatun Munawwara, na kuvunjwa vile vile makaburi ya Ahlul Bait yaliyoko Madina. Ni siku ya gham, ni siku ya huzni. Lakini nataka tubakie kwenye unwani ambayo tulikwenda nayo wiki iliyopita, nayo ni unwani ya umuhimu wa Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika dini. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu tulionyesha picha nzuri sana katika jamii. Uhalifu ulikuwa umepungua au umesambaratika. Maasia yalikuwa yamepungua kwa asilimia kubwa. Vikao vibaya na vichafu vilikuwa vimesambaratika. Tulikuwa tumeijaza misikiti kwa swala na kwa dua. Dua ukumail tulikuwa kila usiku wa Ijumaa, dua utawassul na dua nyingine. Swalatu laili tulikuwa hatuiachi. Tulikuwa tukiingia msikitini mwanzo wa mwezi, mwanzo wa wakati, bali tulikuwa tukizisubiria swala ndani ya msikiti. Lakini si hivyo tu, katika khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, alikuwa ametuambia ya kwamba qad aqbala ilaikum shahrullah, nyinyi mmefikiwa ni mwezi wa Mungu. Moja ya mambo yaliyoko katika mwezi huo birrahma, ni huruma. Tulikuwa na huruma ya kupitiliza, tulikuwa tukifuturishana, tulikuwa tukiwalisha mayatima, tulikuwa tukiwajali mayatima, tulikuwa tukiwajali wajane, tulikuwa tukiwajali maskini, tulikuwa tukitoa. Huruma ilikuwa imegubika nyoyo zetu. Tulikuwa wepesi wa sadaka za aina zozote. Hayo yalikuwa ni mepesi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ni haki yetu, kwa sababu masiku ya Ramadhan saatuhu afdalu saat wa ayamuhu afdalu alayam. Masaa ya Ramadhani sio masaa ya siku za kawaida. Masiku ya Ramadhani si sawa na siku za kawaida. Kwa hiyo tulikuwa na haki ya huruma ya hali ya juu. Lakini siku hii ya leo napenda niwaelezeni ya kwamba duniani siku hii ya leo tunasherehekea na kukumbuka siku ya damu duniani ambayo inakuwa tarehe 14 mwezi wa 6. Siku ya damu, siku ya kutabarra, siku ya kutoa damu, siku ya kukumbuka jambo la umuhimu wa damu. Kwa sababu ya kuwepo katika siku hii ya leo na aljumaa hii ya leo, na kwa kuwa ni juzi juzi tu tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao sadaka zilikuwa kwetu sisi ni jambo jepesi mno, tulikuwa na huruma ya hali ya juu. Kuna haja vile vile ya kuliangalia kwa makini jambo la kujitolea damu, au kwa ibara nyingine damu salama. Na kabla ya kusema chochote, kwanza naanza kuwapongeza, na napenda kuwapongeza Shi'atu Ali Muhammad, Waislamu wenzetu madhhabi ya Shia, kwa tendo lao la kutilia umuhimu mno kwenye taasisi zao masala ya kutabarra na masala ya kujitolea damu salama. Hili napenda kuwapa hongera madhehebu ya Shia katika ardhi ya Tanzania kwa kutilia umuhimu jambo lao la damu, jambo la kujitolea damu salama. Jambo la kujitolea damu salama, ndugu zangu katika Uislamu, tunaweza tukalizungumza kwa haraka haraka kwenye nukta tano muhimu. Nukta ya kwanza, kujitolea damu ni inqadhul hayat, ni kuokoa maisha ya mtu, na hilo ni jambo kubwa sana. Lakini jambo la pili, kujitolea damu, atabarruu bidam huwa tabarruu bikiyani linsan, Kujitolea damu ni kujitolea sehemu ya mwili wako, sehemu ya kiani yako, sehemu ya wewe. Unapojitolea damu unajitolea nafsi, unajitolea wewe, yani ni wewe unayepunguza kitu katika mwili wako. Kwa hiyo jambo la damu ni jambo kubwa, sio jambo lele mama. Jambo la tatu, jambo la kujitolea damu na damu salama ni amaliyatun insaniya, ni jambo la kiutu, ni jambo la kiwanadamu ya hali ya juu. Nukta ya nne, jambo la kujitolea damu ni silatu rahim, ni jambo la kuunga undugu. Lakini tano na mwisho, nataka niwaambieni damu salama na kujitolea damu ni afdalul a'mal, ni bora katika amal, katika ibada bora na kubwa ni tendo la kujitolea damu. Naomba nisome aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida 32, wakati Mungu akizungumzia watoto wawili wa Adam walipouana, mmoja alipomuua mwenzake baadaye akajuta. Mungu anasemaje ndani ya Qur'an akilizungumza tukio lile la kumuua mtu? Anasema, min ajli dhalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Kama hivyo tuliandika katika Taurati, tukaandika katika Injili kwamba yoyote anayesababisha kifo cha mtu mmoja ni sawa sawa na mtu aliyeua watu wote, lakini anayefanya sababu za mtu mmoja kuishi ni sawa sawa na mtu ambaye amefanya bidii ya kuishi watu wote. Angalia aya nzito na maneno makubwa na mazito. Siku hii ya leo ambayo tunakumbuka umuhimu wa damu na siku ya damu salama kimataifa, nataka niwaambieni kwamba jambo la kujitolea damu ni jambo kubwa, ni min a'dhami alqurbat, ni mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tendo la mtu kutoa damu yake, anaitoa, atapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tendo hilo. Bali tendo la kutoa damu, kama mwezi wa Ramadhan tulikuwa wepesi wa kutoa sadaka, nasema ya kwamba kutoa damu salama kwa ajili ya kuwasaidia watu ni min afdali sadaqat, ni katika sadaka kubwa mno. Min afdali alqurbat, ni katika mambo makubwa mno ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema, nukta ya kwanza ni inqadhul hayat, inqadhul lilhayat. Kutoa damu salama na kumpatia mtu ni kuokoa maisha ya mtu. Na Mungu anasemaje? Kama utasababisha mwanadamu mmoja kubakia salama, fakaannama ahya nnasa jamia, thawabu zako wewe utakazolipwa ni thawabu za mtu ambaye amesababisha ahya nnasa jamia, amesababisha watu wote wakae salama na watu wote wabakie salama. Kwa hiyo tendo la kujitolea damu kwa ajili watu wafaidike ni a'dhamu sadaqat. Kama mwezi wa Ramadhan tulikuwa tukitoa mchele kuwapa maskini, tulikuwa tukitoa mchele kuwapa wasiokuwa na uwezo. Mwezi huu wa Shawwal, Mwenyezi Mungu atuthibitishe na tendo la kupenda kutoa sadaka na pendo la huruma. Tuwaangalie wagonjwa wanaopelekwa mahospitalini. Kama nitakuwa sikosei, na dhana yangu ni dhannun almaiyun wa huwa ilmun, dhana yangu itakuwa inapatia siku zote. Asilimia isiyopungua 70 ya watu wanaokimbizwa mahospitalini wanahitajia damu zetu. Kwa hiyo tunawapa uhai. Unapojitolea damu umechangia uhai wa mwanadamu, afdalu sadaqat. Sasa we fikiria sadaka ya kawaida unayoitoa tu, Mungu hii yatadhaafuha, anailipa zaidi, anafikia mahala anailipa 700 dhuf.
Sadaka ya kawaida tu Mungu anailipa mara 700 zaidi. Shilingi 2 unayoitoa kwa ajili ya maskini. Sikuambii damu unayoitoa kwenye mwili wako kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuhafidhi na kwa ajili ya kubakisha maisha ya mwanadamu. Mungu anasema ni sawa sawa na kuwahuisha watu wote. Napenda kuwapeni hongera tena wale ambao mnafanya bidii katika mambo ya kujitolea damu, lakini na wale ambao vile vile wamejipangia masiku maalum. Masiku hayo hutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wote pasi na kuwabagua. Jambo la pili, jambo la kutabarra na jambo la kutoa damu ni jambo ambalo linaonyesha kwamba mtu anatoa mwili wake. Yatabarra'u bikiyani, damu ndiyo mwili wako, damu ndiyo maisha yako. Unapoitoa damu kumpa mtu mwingine anayehitajia, ambaye hakuna dawa nyingine inaweza kumtibu isipokuwa damu, wewe umetoa sehemu ya mwili wako kumpa mtu mwingine. Ni jambo moja kubwa sana, mtu kuamua kutoa kiungo chake kumpa mtu mwingine. Watu wengine tunadhania kwamba viungo labda utoe figo, ukitoa figo ndio umetoa kiungo. La, hata unapotoa damu umetoa sehemu ya mwili wako. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika maneno mazuri, na maneno yake mwenyewe yote siku zote ni mazuri, anasemaje? Inna Allaha yuhibbu ighathata lahfan. La ilaha illa Allah. Mungu anapenda kumuona mja wake, kuna mtu ana tatizo, anataka kufa, hana solution, hana dawa yoyote, yeye akamsaidia kipindi kile. Inna Allaha yuhib, Mungu anapenda. Unajua maana ya Mungu kupenda? Mungu anapopenda jambo analolifanya, ina maana anakupenda wewe. Unajua maana Mungu akikupenda inakuwaje? Katika riwayat, Mungu anapokupenda wewe ukafuata yale ya kwake, kuntu sam'ahu alladhi yusmi'u bihi au yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yaduhu allati yubtishu bihi. La ilaha illa Allah. Naomba salawatu kwanza. Mungu anapokupenda unafikia daraja unakuwa wewe kuongea kwako, usikivu wako, mkono wako, muono wako ni muono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna jambo kubwa na jambo zito kama hilo, jambo kubwa. Haya, angalia maneno mengine katika maneno ya Mtume. Man farraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama. Yoyote mwenye kumpata Muislamu amekumbwa ni tatizo, akajitahidi kupambana kuondoa tatizo lililomkumba Muislamu mwenzake, siku ya Kiyama Mungu atamuondolea mabalaa katika mabalaa yatakayomkumba. Nani ana dhamana yuko salama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. La ilaha illa Allah. Neno mazito haya. Nyote mtakufa, hakuna atakayebakia hai hapa. Lakini virozo na maajabu, siku ya Kiyama mbele za Mungu mtasimama, mtakuwa mnajadiliwa mbele za Mungu. Hakimu ni Mungu, jaji ni Mungu, yuko mwenyewe, kila kitu kipo hadhir. Ni siku kubwa, inataka maandalizi, na moja ya maandalizi ni sadaka hii ya kutoa damu salama kwa ajili ya wasiojiweza. Jambo la kujitolea damu katika siku hii, siku ya kujitolea damu duniani, jambo la damu ni amaliyatun insaniya, ni jambo la kiuwanadamu, ni jambo la kiutu.
Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomzungumzia mwanadamu, walaqad karramna bani Adam, sisi tumempa hadhi mwanadamu. Huyu mwanadamu unayemuona anatembea ardhini ni something special, ni kitu maalumu, si kitu cha upuzi. Na ndiyo maana kama utajaribu kutoa uhai wake ni sawa sawa na kuwaua watu wote duniani. Na hapa kuna haja kubwa leo hii kwa viongozi wa dini, kwa maimamu na kwa mashehe kuufunza vizuri kwa vijana, kuufunza vizuri Uislamu kwa vijana. Leo katika watu wanaokabiliwa na hatari mbaya ya kuuelewa vibaya Uislamu ni vijana. Wanahitajia mashehe wenye fahamu, maimamu wenye uelewa, watakaowaeleza watoto, watakaowaeleza vijana Uislamu namna gani unaheshimu roho ya mwanadamu. Wapi katika Uislamu utakuta kuna kitu kutoa roho ya mwanadamu asiyekuwa na hatia? Wapi utapata? Wapi utapata katika Uislamu ruhusa ya kijana mtu kuvaa mabomu akaingia ndani ya msikiti eti anaitafuta pepo ya Mungu? Pepo ya Mungu haitafuti kwa kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia. Pepo ya Mungu inatafutwa kwa almahabba walmawadda walulfa. Pepo ya Mungu inatafutwa kwa watu kukaa vizuri, kwa watu kuelewana, kwa watu kupendana, kwa watu kuvumiliana, kwa mshikamano, ndiyo inatafutwa pepo ya Mungu. Kwa hivyo jambo la kujitolea damu ni jambo la utu, ni jambo la wanadamu. Mungu huyu mwanadamu anasemaje? Wanafakhtu fihi min ruhi. Huyu unayemuona anatembea duniani kwa miguu miwili, Mungu anasema huyu ana roho yangu, roho ya Mungu iko kwake. Umepata wapi ruhusa ya kuitoa roho ya Mungu? Kwa hivyo damu unayoitoa kwa ajili ya mwanadamu ni kadhia insania, ni jambo la kiutu, ni jambo la kiwanadamu. Wakati mwingine uende ukasema, lakini sasa ile damu salama ninayoitoa watu wengine wanaopewa damu ile si Waislamu. Naomba isome Quran, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. La ilaha illa Allah. Mungu hawakatazeni kuwafanyia wema na kuwafanyia vizuri wale wote ambao si Waislamu, ambao hamna vita nao, hawakupigeni vita, hawajawatoeni kwenye nchi zenu, kwenye miji yenu, kwenye majumba yenu. Wafanyieni wema, wafanyieni uadilifu, kaeni na wao vizuri. Ndivyo Qur'ani inavyoelekeza. Kwa hivyo unapojitolea damu salama, wala usijali kwamba damu hiyo atapewa ambaye si Muislamu. La, mwanadamu yoyote atakayepewa, thawabu zako ziko vile vile mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asma bintu Abi Bakar, binti ya khalifa wa kwanza, mama yake hakuwa Muislamu. Siku hiyo mama yake akafanya msafara na kwenda Madina kumtembelea nani? Kumtembelea mwanawe ambaye ni Muislamu. Sasa watu ni Waislamu. Asma akataka fatwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali. Mama sio Muislamu, mama anaabudu masanamu. Vipi naweza kumpokea, naweza kukaa naye nyumba moja? Angalia majibu ya Mtume. Mtume akasemaje? Naam, sili ummaka wahi, sili ummak, kaa vizuri na mama yako, muunge mkono mama yako, ishi na mama yako. Wahiya kafira, na mama yake Asma hakuwa Muislamu, alikuwa kafiri. Lakini angalia maelekezo ya Mtume. Maelekezo ya Mtume, kaa na mama yako, huna mushkeli wowote. Kwa hivyo damu salama tunayojitolea kwa ajili ya watu wenye matatizo, kwa ajili ya wagonjwa, thawabu zetu zipo, hata damu hiyo ajapopewa ambaye si Muislamu. Lakini vile vile jambo la kutoa damu ni jambo la kuunga undugu. Hawa tunaowapa damu, hawa tunaowasaidia damu, tunawasaidia baadhi yao ni ndugu zetu. Kwa hivyo ni jambo ambalo lina mahusiano na kuunga undugu. Na katika mambo makubwa ambayo leo lazima yaenziwe ni mambo ya kuunga undugu. Katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowasemesha siku ya Kiyama ni jirani mbaya na qati'ur rahim, na mtu anayekata undugu. Jirani ambaye hakai vizuri na jirani yake, jirani anayepata malalamiko kila siku na jirani yake, jirani anayefanya bidii kumuudhi jirani yake, jirani huyo siku ya Kiyama Mungu hatomsemesha. Lakini vile vile na mtu ambaye hana habari na undugu. Jambo la kujitolea damu, wanaofaidika na damu wakati wengine ni ndugu zetu. Lakini mwisho nataka niseme ya kwamba jambo la damu ni afdalul a'mal, ni ibada kubwa mno, ni jambo zito kwa sababu ya mahitajio ya wagonjwa walioko mahospitalini. Kitendo cha kujitolea damu ni afdalul a'mal, ni ibada kubwa, ni ibada ya kuhafidhi mwanadamu, ni ibada ya mtu kubakia yuko hai na hakuna chingine isipokuwa damu, ndicho kinaweza kumweka salama salmini. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambiaje? Anatuambia afdalul a'mali khidmatul bashar, bora ya ibada, ibada bora zaidi, ibada kubwa zaidi ni ibada ya kuwatumikia watu. Jambo la kujitolea damu salama ni jambo la kutumikia mwanadamu, ni jambo la kuwatumikia watu, ni jambo kubwa na ni jambo muhimu. Upande wa kiafya, jambo hili lina faida nyingi mno, lina faida nyingi mno, lakini itutoshe tu kwa haraka haraka, itutoshe tu kwa haraka haraka kwamba tendo la wewe kutoa damu, tendo la wewe mwili wako kuipunguza damu ambayo pasi na damu hiyo mwili utabakia uko salama na mwili utaishi na mwili utakuwa na nguvu, kuna faida nyingi. Lakini moja ya faida ni wataalamu wanasema watu wenye tabia ya kutoa damu, moja ya maradhi ambayo hayawapati ni maradhi ya saratani. Maradhi ya saratani wanasema mara nyingi watu wenye tabia ya kutoa damu, ya kupunguza damu, maradhi haya hayawakumbi. Lakini pia katika mambo mazuri wataalamu wanatuambia ya kwamba maradhi ya moyo, amradul qalb, maradhi ya moyo mara nyingi hayamkumbi, hayampati mtu ambaye ana tabia ya kujitolea damu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyohusia kwa kiasi kikubwa sana ni mambo ya hijama, mambo ya kuumika, mambo ya kutoa damu iliyozidi mwilini. Ni tiba kubwa sana leo Ulaya inazungumzwa. Lakini nataka niwaambieni, wataalamu wanatuthibitishia ya kwamba mtu mwenye tabia ya kutoa damu hahitaji kuufanyia mwili wake hijama. Kwa hivyo tendo la kutoa damu, tayari damu chafu unaitoa na mwili unaobakisha salama, ni sawa sawa na mtu ambaye amefanya hijama, amefanya kuumika. Kwa hiyo ni jambo lina faida nyingi. Lakini leo vile vile katika mambo ambayo yanatuletea maradhi mengi ni masala ya kuzidi mafuta mwilini. Tendo la kutabaraa, ya kutoa damu, ni moja ya mambo yanayopunguza na yanayomaliza mafuta ya ziada ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndugu zangu, siku hii ambayo ni siku ya damu salama duniani, napenda nikumbushe nafsi yangu na kuwakumbushieni Ya kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tulikuwa tukitoa sadaka za mali, tukitoa sadaka ya vitu, lakini tulikuwa na huruma ya hali ya juu. Ni muda vile vile wa kuwahurumia wale wanaohitajia damu katika mahospitali, wamekwama na hakuna wa kuwasaidia isipokuwa ni sisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Min ajli dhalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafs au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu almawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Khadijata al-Kubra ummi al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.